Mjumbe wa kamati tendaji Jumuiya ya Uuguzi Zana, Hassan Makame Mcha, amesema kuwepo kwa muhali katika jamii kunapelekea vitendo hivyo kuendelea kuwepo, hivyo ni vyema kuwafichua watendaji wa matukio hayo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao.
Tunawaomba wanajamii tuondoshe huu muhali, sababu tuwe na lengo moja. Lengo ni kuhakikisha kwamba haya matendo tunayadhibiti, tunayaondosha kabisa. Lakini hawezi kuondosha mtu mmoja au chombo kimoja. Ni nguvu ya pamoja ndio inahitajika. Kwa hiyo tuondoshe muhali kama wanajamii, tuhakikishe kwamba tunayakemea haya matendo na tunayafanyia kazi kadri yanavyotokeza. Mtu awe tayari kwenda kutoa ushahidi, kulisema tendo kama lilivyotokea, hata kama ni mtu wake, jamaa yake, ndugu yake. Wakati amefanya tendo kama yeye, lazima tumuibue na apelekwe katika vyombo vya sheria ili hatua zitendeke. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakomesha haya matendo yaishe. Ni matendo ambayo yanakera kwa kila mtu, na matendo ambayo yanamgusa kila mtu. Sisi wote ni wahanga wa hayo, sababu tuna watoto, tunawapeleka mashuleni, tunawapeleka vyuoni, tunawaacha huko wanatembea, wanacheza na wenzao, hakuna ambaye ana uhakika wa usalama wa wale watoto. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba tunapambana na hawa wadhalilishaji na wachukuliwe hatua zinazostahiki ili mwisho wa siku tatizo hili liondoke Zanzibar.
Naye muuguzi wa watoto Zana, Raifa Simai Ali, amesema wamekuwa wakifanya mikutano mbalimbali katika kutoa elimu kwa jamii ili kuondokana na muhali na kuwa na mwamko wa kutoa taarifa wa vitendo vya udhalilishaji. Aidha, Raifa ametoa wito kwa wazazi na wanafunzi kuwa wawazi katika kutoa taarifa wanapofanyiwa vitendo vya udhalilishaji, sambamba na wazazi kuwa karibu na watoto ili kujua matatizo wanayokumbana nayo.
Napenda kuambia watoto kwanza wasimwamini mtu yoyote ambaye hawamjui, hawamfahamu, lakini pia wawe wana uwezo wa kusema nyumbani. Mweleze nyumbani unayekaa naye yoyote, mwambie, au skuli zote hizo zina walimu wa ushauri na saa, waambieni walimu wenu ili waweze kulichukulia hatua jambo hili. Hata mwalimu wako akikwambia nitakufelisha, nitakupiga, usiogope, we sema tu ili hatua zichukuliwe. Na wazazi vile vile naomba tuwe karibu na watoto wetu, tuwe tunapenda kuwahoji, kuwauliza. Na ukimwona mtu anamuita mwanao mchumba, sijui mpenzi, usilichukulie kimasihara, jaribu kulifuatilia na ulikemee. Na tuwe tunawahoji, tunazungumza nao kirafiki ili waweze kutuambia matukio yanayowapata. Tupunguze pirika ili tupate na muda na wao, tuwatengee hata muda mchache tuwe tunawasikiliza, kwani ukaribu wetu tutaweza kugundua mengi kama wazazi na walezi yanayowakuta watoto wetu. Na tuondoshe muhali, hata iwe kamfanyia mwanao wa kumzaa, hata iwe ndugu yako baba mmoja mama mmoja, wewe nenda kamshtaki, kama kufungwa afungwe, lakini haki itendeke, kwa sababu kama muhali alitakiwa aanze kufikiria yeye mtendaji. Kwa hiyo kitu muhali tuondoshe kabisa kwa wazazi na walezi.
Rutizella Petro Christopher, ZCTV Habari.